Na nimekuja kusema hivi, sisi Wakikuyu hatuhitaji hii siasa za ukabila, za vita, za chuki. Kitu ya kwanza ni moja, nimesikia watu wakisema ati Wakikuyu ndio waliingiza Ruto. Ni kweli, ni sisi na ni sisi tutamtoa 2027. Na wenye wanasema ati sisi Wakikuyu tuliweka Ruto hapo, sasa wewe kura yako haukupigia Ruto, kaa nayo 2027 bado tunampigii, tunamtoa hapo na kura zetu, hatumpigii tena, hatumpigii. Kitu ya pili, wacheni niwaambie kitu moja. Watu wanasema Wakikuyu wako na chuki na vita na Wajaluo. Enda Mount Kenya uone kampuni mingi zinaongozwa na akina nani. Kuja hapa hapa Brookside uone wale watu wanafanya kazi huko ni Wajaluo. Ingia kwa kina Uhuru uangalie wale watu wanachura wako huko wanafanya nini kwa kahawa, wako kwa mashamba za kahawa ni Wajaluo na Waluhya. Wacha niwaambie watu,
Order, order,
kazi ni kazi. Hata saa hii tunahitaji kazi kwa hii bunge Ya.
Tuletee investment.
Wacha niwaambie kitu moja. Kitu ingine, Gachagua venye Ruto alienda akamwambia huko, tunataka kuambia Ruto hivi, kama alikuwa hapo Gachagua akifanya hiyo kazi, basi walienda threesome. Alikuwa hapo na yeye basi angekuwa kwa cell saa hii. Ruto saa hii ndiye president, anafaa kuwa basi ameshika na amejishika. Naongea kama mzazi, mimi niko na watoto. Wacheni niwaambie Ruto, kama uko sure Gachagua alienda akarape na akaua. Saa hii ungekuwa umemweka ndani, wewe ni rais wa Kenya kabisa. Wewe ni president of Kenya. Kwa hivyo kama Gachagua alifanya hiyo kitendo, hata ulikuwa hapo katikati, tuambieni mlienda threesome, hata nyinyi mfungwe wote. Kwa hivyo mimi naweza sema hivi, namalizia, nataka kusema hivi, hizi siasa za vita za chuki, sisi vijana tumegrow tukijua Wajaluo ni wabaya kama mimi Mkikuyu, lakini wakati nimefikisha miaka yangu nimekuja kujua nini, hakuna kitu hata moja Mjaluo ashainifanyia mimi. Nataka mtu mmoja achukue mkono juu hapa kama Mjaluo, asiinue hivi, aje kuangalia wale watu wakubwa huko, angalia niambie mimi Mkikuyu nimemkosea na nini? Wacha tukue watu wanafikiria. Sisemi hao sisi. Sisi tunafaa kushikana tuendeleze Kenya na mambo zetu mbele. Tusiangalie tu ati watu wanasiasa. Sisi tunahitaji, wewe unanihitaji, mimi nakuhitaji. Si mimi mtoto wangu sasa anasomea Kisumu. Mimi nimeoa Mjaluo. Tunaelewana? So wakati nilikuja kurealize hakuna vita katikati ya Mjaluo na Mkikuyu, tumeishi kudanganywa. Wale watu wakubwa wenye wanasiasa wamejenga huku kwetu, ile nyumba kubwa kwetu Gatondo, naweza taka hata twende, ni ya Mjaluo na iko mpaka na swimming pool. Kwa hivyo tuache hii chuki, tushikane. You need me, I need you. Hii siasa ya kusema huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, tu, ile kitu uko nayo nahitaji, na nche niko nayo unahitaji. Wale watu wako kwa serikali, wale watu wako na pesa, wamenunua mashamba kwa Wakikuyu, wamejenga manyumba kubwa, wanafanya mambo zao na huko, lakini sisi kwa akili zetu za umaskini tumeachia ukabila na vita. Hiyo si vizuri. Mimi kila wakati nakulaga samaki na nauziaga na Mjaluo. Nakula hata saa hii nikitoka hapa naenda ninunue samaki.
Point hapo. Order.
Hatuhitaji vita. Wacha niwaambie, unafaa chenye inatoka kwenu ni connect niendee huko. Chenye inatoka Mount Kenya ni connect. Watu wengi hapa wanaweza anza biashara. Tunaendea madizi, tunaendea mahindi, tunaendea cabbage, tunakuja tunauza huku Jacaranda. Yes, tuache vita, tufikirieni mambo za pesa, si vita. Na pia Babu, sisi tunafuata Babu na timu Sifuna na tunaenda Mombasa.
Kabisa. Wacha rais amalizie.